Mtu wa Mungu, wokovu ni zawadi ya thamani kubwa sana. Wokovu ni kitu chenye thamani kubwa mno. Ndio maana thamani ya wokovu huwezi kuilinganisha na kitu kingine chochote kwenye dunia hii. Kila aliyopata wokovu amepata zawadi, si ya kupita ila ya milele. Uthamani wa wokovu upo kwenye umilele. Ndiyo maana Mungu alipotaka kumpa mwanadamu zawadi ya wokovu, hakuna kingine chochote ambacho angeweza kukitumia zaidi ya kumtoa mwanae Yesu Kristo. Ndiyo maana kwenye Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo aliyopata wokovu ana uzima wa milele. Haijalishi huko nje una nini, lakini kama hauna wokovu umekosa cha thamani sana. Ndiyo maana Biblia kwenye Luka 9:25 inasema, kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe? Ukipata vingine vyote ukakosa wokovu, bado umepoteza, mtu wa Mungu, kwa sababu wokovu hauhusishi tu vya duniani, bali inahusisha umilele. Kwa hiyo ndani ya wokovu sio kwamba hakuna vya duniani. Ndani ya wokovu, wokovu ni package yenye vitu vingi. Ndani ya wokovu kuna mali, ndani ya wokovu kuna utele wa kila namna, ndani ya wokovu kuna kila unachokihitaji. Lakini cha thamani zaidi ni uzima wa milele. Kwa hiyo hatuokoki ili tu tupate vya duniani, lakini tunaokoka ili tupate kilicho bora zaidi na cha thamani zaidi ambacho ni uzima wa milele. Sasa kuokoka ni nini? Kuokoka sio kuwa na dini, kuokoka sio kuwa wa dhehebu fulani, kuokoka ni kuwa na mahusiano binafsi na Mungu. Mtu aliyeokoka sio mwenda kanisani tu. Haujaokoka kwa sababu umezaliwa kwenye familia ya watu wanaoenda kanisani. Haujaokoka kwa sababu uko kwenye kusanyiko la waliookoka. Umeokoka kwa sababu una mahusiano binafsi na Yesu Kristo. Ndiyo maana Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10 nasema hivi, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Yaani ukiamini moyoni mwako kabisa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kwamba alikufa na akafufuka, utaokoka. Kwa hiyo yeyote asiyemwamini Yesu Kristo hana wokovu. Na mstari wa 10 nasema hivi, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa lazima kwenye mchakato wa kuokoka uamini moyoni mwako, lakini pia hukiri kwa kinywa chako. Kwa lazima nikikuuliza kama umeokoka sasa hivi, ukumbuke ni lini ukiwa kabisa na ufahamu wako, ni lini uliwahi kukiri kwa kinywa chako kwamba Yesu wewe ni Kristo, ulikufa na ukafufuka na nimeamini moyoni mwangu. Yesu anakaribia kurudi, mtu wa Mungu. Kwa hiyo lazima ujikague, uhakikishe kwamba na uhakika nimeokoka kwa sababu ninaamini moyoni mwangu na nimekiri kwa kinywa changu kwamba Yesu ni Kristo na alikufa akafufuka kwa ajili yangu. Kwa sababu hiyo asiye na Yesu hana wokovu. Ndiyo maana Yohana wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 11 na wa 12 unasema hivi, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanae. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Kwa kila mwenye Yesu Kristo anao uzima wa milele, na asiye naye Yesu Kristo hana uzima wa milele. Kwa ili upate uzima wa milele, ili uhesabiwe umeokoka na uipokee zawadi ya thamani kuliko zote, hakikisha una mahusiano binafsi, mtu wa Mungu. Hakikisha una mahusiano binafsi na Yesu Kristo. Tuko kwenye siku za mwisho kabisa. Yesu anakaribia kurudi, mtu wa Mungu. Hakikisha leo umemkiri Yesu, hakikisha leo unamwamini Yesu na kumkubali awe moyoni mwako, na hakika utaiona mbingu. Umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo.